Moja, tunaahidi kusaidia kwenye masuala ya kiufundi hasa kwenye maeneo ya referee kwa tamasha lijalo, lakini naye pia tunaahidi kuzisaidia timu kwenye maeneo ya kiufundi kwa maana ya tutaleta technical director wetu huku kwenye kuwasaidia macoaching. Lakini eneo jingine ambalo tutalitilia nguvu ni kwenye kusaidia talent ambazo zitaonekana. Leo tumeona wachezaji wawili, hatutowataja, lakini tayari tumeshaanza kuzungumza nao ili kuona jinsi gani tunaweza kuwasaidia kwenye kuwaendeleza. Kwa hiyo tutarajie kwenye msimu ujao, misimu miwili mbele, kuwaona simu wengine kwenye eneo hili la mpira.
Kwanza kinachonitia moyo sana ni kuona hamasa ya wanamampando wenyewe. Wamekubali kuitikia mwitikio mkubwa sana kwenye ile tamasha ambao mimi pamoja na wenzangu tunaliandaa. Kwa hiyo hii inaendelea kunitia moyo sana. Na lazima tujifunze kama tunaweza kufanya jambo, tusifanye mambo tu mjini. Lazima tukumbuke tulikotoka. Ndio hasa lengo letu au lengo langu mimi kurudisha ni kama asante nilikotoka na kuchukua baraka tena kwenda nazo mjini kuendelea kupambana na maisha. Kwa hiyo kufanya hivi ina hata wao wataona kwamba kumbe mtoto wetu hajatusahau.
Naweza kusema Alphonce tu nimpe hongera kwa kutujali sisi kama yeye kama mtoto wa nyumbani, ametukumbuka akatuletea mazoezi kama haya. Mwisho wake tupate tu tufike na sisi kule mbele kama alivyofika yeye mwenyewe huko. Tunataka na sisi watoto wetu wafike kule alipokuwa yeye mwenyewe, aungane na watoto hawa waliopo hapa kiwanjani, pia wale walianza, aende kule na yeye ajisikie kuwa amani. Watoto wa nyumbani nimekuwa nao.
Timu za kijeshi na sisi tunaangalia vipaji kwa sababu tuna timu za jeshi ambazo zinashiriki ligi kuu, riadha na michezo mbalimbali. Kwa kupitia hili tamasha inaweza likatoa pia fursa watu kupata nafasi katika hizi timu zetu za jeshi.
Mashindano kwa kweli yameenda vizuri, japokuwa ni hali ya hewa ni ngumu, lakini nilijitahidi kupambana mpaka nikawa mshindi wa kwanza.
Ni muhimu sana vitu kama hivi kwa sisi wanariadha kurudi nyumbani. Unajua nyumbani ni nyumbani, na pia vipaji vinatokea nyumbani, sio vijijini, sio mjini. Mjini watu wanapenda starehe. Wanariadha wanatokea vijijini kwa sababu kuna kuchunga, watoto wanatokea huko, unakimbia kimbia huku na huku. Kwa hiyo vipaji viko huku, tunarudi huku vijijini ili kwa ajili ya kuja kuibua vipaji vya wadogo zetu wawe kama sisi na wengine ambao walishatangulia.
Hili tamasha ni mwaka wa tatu mfululizo na tayari limeshazalisha wachezaji wengine wameshakuwa wameenda kwenye timu vilabu vingine vikubwa vikubwa vya Arusha, na wengine wameshaajiriwa kabisa kwenye taasisi mbalimbali kama Jeshi la Wananchi, polisi, magereza na uhamiaji, JKT, wako kwenye vilabu hivyo, wametoka kwenye tamasha hili hili la Mampando.